Mnyama Simba hapoi leo ameamua kushusha vyuma viwili, sio kama ilivyopita, alikuwa anashusha mchezaji mmoja mmoja. Leo mishale ya saa 7 ameachia chuma Kristo Maharwa, lakini mishale hii ya saa 11 za jioni mnyama Simba ameachia chuma kingine, anafahamika kama Ibrahim Jabbar kutokea Nigeria. Tuko hapa na Hamisi Kabwe kumzungumza kwa kina. Na je, mnyama Simba amemaliza wachezaji wa kimataifa ama bado hajamaliza? Tunaenda kuyazungumza mengi hapa kuona ingizo hili lina faida kiasi gani kwa Simba na ni mchezaji wa aina gani ambaye tunaenda kumshuhudia akiwa kwenye uzi wa mnyama Simba. Kaka Kabwe, kwema?
Kwema, basi ngoja nikuchekeshe Salome. Kuna mtu nilikuwa nafanya naye interview hapa. Sasa mimi kama kawaida sina napita pita kwingi humu. Naangalia angalia kidogo habari na nini. Sasa wakati niko nafanya kama hivi mahojiano. Kwa ni Ngwale ananiuliza swali. Mimi niko naangalia kuangalia baadhi ya vitu ili niwashushie watu data na nini. Kuna mtu mmoja akaenda akacomment eti, yaani huyu analinga sana.
Anajifanya star.
Eti anajifanya anaangalia pembeni kidogo ndo anakuja tena anahojiwa. Serious hivi kweli Salome kweli jamani? Mimi nalinga kweli?
Mashabiki hao. Wazuii cha kuongea.
Kweli kia Mungu, yani dunia hii dunia da ulimwengu. Eti analinga huyu. Eti anajifanya anaangalia huku, anaangalia huku. Wakati mimi napambana kutafuta data Ili tufanye nini?
data mbalimbali.
Ili hata ukiwaletea watu waletee vitu vya nini? Vya uhakika. Si bila vizuri. Ndicho ambacho mimi nachokifanya.
Shabiki hajataka kuelewa.
Shabiki hataki kuelewa, ananiambia anajifanya analinga cheki. Anaangalia huku ni ai. Ya sasa nachambwa mimi jamani.
Sawa.
Niambie.
Poa. Mnyama Simba baada ya kumshusha Kaleso Maharwa mishale ya saa 7 za mchana. Sasa hivi tumzungumze kwanza mchezaji ambaye wamemtambulisha Ibrahim Jabir. Watu watatamani ama mashabiki wa Simba baada ya kuona hili jina watatamani kujua huu ni mchezaji wa aina gani, anahudumu eneo gani na nafasi yake ndani ya Simba kuelekea msimu 2026 2027.
Mimi labda niwe namuona tofauti na watu wengine wanavyomuona, lakini ukiniuliza mimi namuona kama ni kiungo mkabaji zaidi, eti kiungo mshambuliaji zaidi na sio kiungo mkabaji. Maana watu wengi nimeona wanachanganya sana. Yaani hata mara ya kwanza wakati unakumbuka natoa tetesi, watu wanasema huyu ni kiungo mkabaji. Hapana. Yule ni kiungo mshambuliaji anayemudu kucheza nafasi 4 kiwanjani. Sijui vizuri? Aha. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa double pivots, ambapo unakuta kiungo wa chini mmoja namba 6, ikiwezekana na kiungo namba 8, wanakuwa pembeni wanashikana, lakini wenye sifa tofauti. Unakuta huyo kiungo mkabaji anaweza kawa holding ama defensive midfielder per se, combative. Sio vizuri? Pembeni anaweza kawa namba 8 ambaye anaweza kawa ni CM kwa maana central midfielder, sio vizuri? Ama central attacking midfielder. Sasa mimi nikimprofile Ibrahim Jabbar na mprofile kama central attacking midfielder, lakini wakati huo huo ana instincts za kuwa playmaker. Sio vizuri? Yaani ana uwezo wa kucheza kama namba 8, ana uwezo wa kucheza kama wide playmaker, yani namba 7 ama namba 11, na ana uwezo wa kucheza kama advanced playmaker nyuma ya mshambuliaji. Sasa kuna watu wanachanganya, wanamterms kama kiungo mkabaji, sio vizuri? Kitu ambacho mimi nafikiri sio sawa. Kila mchezaji kwenye mchezo wa mpira wa miguu ana jukumu la kukaba, hata namba 8, hata namba 10, hata winga ana jukumu la kukaba, lakini kutokana na profile yake na sehemu anapocheza tunapaswa tumtafsiri kwa staili hiyo. So ukimwangalia Ibrahim Jabbar binafsi Kwa profile yake mimi nafikiri Simba wamemuongezea Chama mtu. Yes, Chama. Lakini pili, baada ya kushindwana labda na Neo Maema, ilibidi waingie sokoni kwenda kutafuta huyo kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi hizo mbili, haswa advanced playmaker na central attacking midfielder. Sio vizuri. Hayo maeneo mawili, sio kwenye eneo la wings. Kwenye eneo la wings tayari Simba naona walishakamilisha. Huku kwa Anicet Oura anaweza akacheza pia na Keletso Makgalwa, lakini kwenye upande wa kulia huku atacheza Bakari Msimu na Libasse Gueye, lakini yupo pia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ana uwezo wa kuhudumu kwenye maeneo yote haya, simula vizuri. Lakini tatu, Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji, ambapo anapocheza nani sasa? Anapocheza Mwamba wa Lusaka Chama, simula vizuri. Kwa hiyo lazima upate kijana ambaye ana uwezo wa kuja kumsaidia majukumu Chama, ambaye kiuhalisia umri unafanya nini, unaenda. Nafikiri ndio maana Simba ameamua kwenda kwa Ibrahim Jabal, ambaye ukiangalia kwenye profile yake amepita vilabu tuseme vilabu kadhaa ambavyo kiuhalisia sio vilabu vingi, ni vilabu vichache kwa umri aliokuwa nao, kwa sababu miaka 23, kiukweli hawezi kucheza vilabu vingi. Alipita Olisa FC ya Nigeria akiwa bado bwana mdogo, akiwa na umri wa miaka 17, akaja akachukuliwa na Stellenbosch. Sasa fikiria, unajua moja kati ya kitu ambacho kinanifanya mimi labda ni amini kwamba anaweza akaja kuwa mchezaji mzuri na hatari kwenye klabu ya Simba, na mara nyingi mimi huwa si wakati tamaa wachezaji kutoka Afrika Magharibi, mchezaji ambaye anaenda kucheza ligi kwa mfano kama ya Afrika Kusini PSL, umeona, huwa si wakati tamaa kwa sababu naamini wana kitu. Walimchukua akiwa bado kijana kutoka Olisa FC ya Nandia Nigeria, akaenda Stellenbosch, akawa amekuwa taratibu taratibu. Hiyo ilikuwa ni 2020 mpaka 2021, fikiria. Kaenda mpaka 2023. 2023 akachukuliwa na Maccabi Petah Tikva ya Israel. Na nimefuatilia Stellenbosch, ujue kwenye kuuza wachezaji wao ama kuwatoa wachezaji wao, mara nyingi nimeona wakiwapeleka Israeli. Hata Nandi Rushine De Reuck, ujue naye aliondoka alienda Israeli, ndo akarudia Simba. Lakini kwa Ibrahim Jabal nimeona yeye alitoka msimu uliopita akarudi kucheza Stellenbosch, ambapo nilikuwa naangalia takwimu zake zinasema akiwa katika klabu ya Nandi ya Stellenbosch na pote ambapo alipopita tuseme alicheza michezo 172 akifunga magoli 7, asisti 11. Sio vizuri? Michezo 172, magoli 7, asisti 11.
Magoli
Inaonekana kwa sifa ya Ibrahim Jabbar sio mfungaji sana, na ndio maana naamini kama kuna eneo ambalo amekuwa akichezesha sana mara nyingi, basi ni eneo la central attacking midfielder, lile eneo la katikati mwa uwanja, eneo ambalo linahusika na progression, yani kupokea mashambulizi kutoka kwenye eneo la ulinzi kuja kwenye kiungo na kuyapeleka mbele. Yani yeye ni kiunganishi kati ya kiungo cha ulinzi na safu ya nini ya ushambuliaji, lakini haiondoi na wala haimpi uhalali wa yeye kutokufunga wala kuasisti. Sijui vizuri. Ilipaswa tuone namba zake zikiwa nyingi na nzuri. So miaka 23 tunampa excuse, bado kijana mdogo. Miaka 23 tunampa excuse, bado kijana mdogo, lakini inabidi ndio hivyo, lazima inabidi atuonyeshe.
Na umezungumza hapo takriban michezo 100 na aina assist 11 na magoli ambayo amefunga. Yes. Watu wataanza kujiuliza Hizi namba zimetosha uongozi wa Simba ama skauti ya Simba kuona kwamba huu mchezaji anajitosheleza kuja kwenye timu yetu na kwamba akija Simba ataonyesha kitu gani cha zaidi? Nimeona watu wanajaji sana wachezaji kutokana na takwimu, wanasema namba don't lie. Hapa tunalizungumziaje kwenye hili?
Na hata ukiangalia kwa msimu uliopita kwenye ligi ya Afrika Kusini namba zake hazikuwa nzuri. Michezo 16, sio vizuri? Nielewe Salome, michezo 16, goli moja, assist 2. Yaani katika michezo 16 amehusika kwenye magoli matatu.
Matatu.
Michezo yote alicheza michezo 29 kwenye mashindano yote kwa maana ya Carling Black Label, Nedbank Cup, MTN 8, CAF Confederation Cup. Alicheza michezo 7 bila kufunga goli wala kuassist. Sio vizuri eh? Lakini pia kwenye ligi ndo alifunga goli moja na assist 2. Kwa hiyo michezo 29, assist na assist 4 na magoli mawili.
Mawili.
Kwenye michezo 29 alihusika kwenye magoli mawili, assist 4.
Na alikuwa anatumika sana eneo gani? Huenda kuna maswali pia watu watajiuliza. Alikuwa anatumiwa sana eneo gani? Huenda pia eneo hilo limembana yeye kutokuonyesha uwezo wa kufunga zaidi na kuassist.
Akiwa kwenye klabu ya Stellenbosch, eneo ambalo alikuwa anatumika sana ndio hilo central attacking midfielder, yani kwenye eneo la namba 8, lakini alikuwa anatumika pia kama winga. Sura vizuri eh? Kwa kama winga production ya magoli haikuwa nzuri. Lakini kwenye eneo la namba 8 unaweza ukaelewa, unaweza kufanya nini?
Ukaelewa.
Kwa sababu wanaohusika zaidi kufunga hivi sasa kwenye mpira wa kisasa ni mawinga, yule advanced playmaker kwa maana namba 10 pamoja na mshambuliaji wa mwisho. Kwa kwenye eneo hilo unaweza kufanya nini?
Ukamwelewa.
Ukaelewa. Lakini kama angekuwa anatumika zaidi juu, mimi ningeanza kumhukumu hatumiki juu zaidi. Anatumika kwenye eneo lile la chini. Sio vizuri? I think ndio maana namba zake zimekuwa sio nzuri. Kwa mimi ukiniuliza, labda. Lakini bado haitoshi kutuaminisha kwamba hana uwezo wa kutengeneza nini numbers. Inabidi atengeneze numbers. Kwa hiyo alikuwa anacheza kwenye eneo hilo zaidi, kwenye eneo la central attacking midfielder, lakini pia kwenye upande wa eneo la wings. Kwa hiyo hata Simba pia nafikiri wamemsajili kuja kucheza kwenye eneo la central attacking midfielder. Na hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wameondoka kwenye kikosi cha Simba, ikiwemo Neo Maema mpaka hivi sasa bado hajafanya nini? Hajakubaliana na Simba Sports Club.
Naona maswali ya watu wengi kuhusiana na ukakasi juu ya Neo Maema.
Hakuna ukakasi. Neo Maema anatakiwa na Kaizer Chiefs ya pale pale Afrika Kusini na vilabu pale pale kwao wanamwekea hela nzuri. Simba nao pia wanataka waendelee naye.
Waendelee naye.
Haswa kocha Steve Barker. Lakini ndio hivyo, kwenye swala la maslahi wanashindwa kufanya nini? Kufikia makubaliano. Lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa kwa ubora alokuwa nao Neo Maema, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria Simba wangeendelea kwa sababu kwa sasa keshazoea ligi. Alishazoeleka tayari, kashajua wapi ambapo anaweza kaanzia na wapi akaishia.
Na ashaanza kuonyesha.
Alishaanza kuonyesha cheche zake. Kwa hiyo ukimchukua Ibrahim Jabar utasubiri aje kufanya nini? Kukuonyesha. Kwa hiyo tusubiri aje atuonyeshe. Tusubiri aje atuonyeshe. Lakini kwa numbers bado hazitafsiri. Lakini mechi 29 kaanza mechi 29 kwa msimu mzima Afrika Kusini, anaonekana ni mchezaji muhimu. Yaani huwezi kucheza mechi 29 Salome bila kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi fulani. Tuongee ukweli
Mtu aoni matokeo bado akuchezesha.
kabisa, yani haiwezekani wewe ukacheza tu michezo mingi. Ligi yenyewe, unajua ligi ya Afrika Kusini ingekuwa ni ligi ya kawaida kawaida ningesema fresh. Ligi ambayo mpaka IG anacheza hiyo ligi mbona fresh tu. Bora mchezaji mbovu kuliko wachezaji wote. Mimi naweza nikasema fresh tu, haina shida. Lakini ligi ya PSL, ligi ya Afrika Kusini, anacheza Ibrahim Jabari mechi 29. Mimi naamini kuna kitu, sio hali ya kawaida. Let's wait and see, lakini mimi naamini kuna kitu cha ziada anacho.
Cha ziada anacho.
Kuna kitu special, haiwezi kuwa kawaida. Ndio maana Simba Wameamua kwenda kufanya nini? Kumchukua. Tusubirie tuone.
Tukiongelea kuhusiana na masuala ya namba, nimekutana pia na namba za Keletso Makgalwa, yes, zinajajiwa pia. Alikotoka ana goli hata moja na ana assist tu peke yake.
Yeah,
Maswali assist 7. Maswali yameanza kuwa pia, mbona kama namba zake sio?
Numbers huwa hazizungumzi kila kitu, Salome. Na nishazungumza mara kadhaa. Numbers mimi huwa hazinipagi taswira nzuri ya mchezaji. Unamkumbuka Fred Michael Koublan?
Funga funga. Namkumbuka.
Unajua alikuja hapa kama top scorer wa ligi ya Zambia.
Yes.
Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Lakini nini ambacho kilichoendelea hapa?
Mambo yalikuwa magumu.
Mambo yalikuwa magumu.
Katoka kaenda Singida lakini bado
walishakuja wachezaji wengi hapa. Hafiz Konkoni, unamkumbuka Hafiz Konkoni?
Yes, namkumbuka.
Alikuja na numbers zinatisha hapa. Lakini end of the day ilikuwa ni nini? Chamana hakuna. Libasse Gueye na Anse Choura wakati wanasajiliwa Simba walikuwa na numbers gani?
Namba za kawaida.
Hakuna namba, yani namba kulikuwa kuna watu mpaka wengine wakasema majeraha wana majeruhi sijui na nini.
Hajacheza misimu 6.
Unakumbuka wakati Max Nzengeli anasajiliwa Young Africans alikuwa na numbers nzuri?
Namna na watu walikuwa hawamfahamu.
Unakumbuka wakati wakina Pacome tuseme, yani kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa wakiwa hawana numbers nzuri, lakini walikuja hapa wakakiwasha na mpaka leo wanaimbwa kama mastaa wa hii ligi. Mimi siamini kwenye numbers, always nazungumza. Numbers ni sehemu ya kupima ubora wako na wala siwezi kukataa kwa sababu huwezi kuzikataa takwimu. Takwimu ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini huwa hazizungumzi kila kitu kuhusiana na kipaji. Mimi naangalia talent, kipaji. Naangalia athari yako chanya kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Simula vizuri, unauathiri vipi mchezo? Inawezekana ukawa unatengeneza nafasi, kwa mfano hatuwezi kujua. Inawezekana labda Keletso ama Ibrahim Jabar walikuwa wanatengeneza nafasi alafu washambuliaji hawafungi, wanapataje hizo assist? Na majukumu yao sio kwenye kufunga zaidi, ni kwenye kutengeneza. Nilikuwa naangalia kwa mfano Keletso alikuwa na asilimia 93 kichwa na 93 92 asilimia ya nafasi ambazo anazitengeneza. Sio vizuri. Alitengeneza big chances 9, nafasi kubwa zile za wazi 9. Haya, kama kina Titus Diven hawakufunga magoli, unamlaumu vipi yeye? Kuna eneo numbers hazizungumzi kila kitu. Huo ndio uhalisia, Salome.
Hadi hivi sasa mnyama Simba wachezaji wanne wa kimataifa. Tu penye zako sasa. Mnyama Simba amemaliza kwa wachezaji wa kimataifa?
Bado nimemwona Motus Cooper kutoka Botswana ameenda kufanya trial. Ina maana Simba bado anahitaji kiungo mwingine. Simba vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza likafanya nini? Likatokea kwa staili hiyo. Sasa kama watasajili mchezaji mwingine kwenye eneo la kiungo, hilo ni swala lingine. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, unajua kaingia rais mpya Wydad Casablanca. Sijui vizuri? Na uliona hapa swala la Suleiman Mwalimu lilileta ukakasi kidogo, mtafaruku. Kwa hiyo Simba mpaka wakae chini na yule rais na rais yule akubali Suleiman Mwalimu aendelee kucheza Simba kwa mkopo. Lakini kama hakukubali inawezekana Suleiman Mwalimu akarudi wapi? Wydad. Kwa sababu Wydad ndio timu yake, watu watakiwa waelewe. Ujue kuna kitu kimoja. Simba hawakudanganya. Umeelewa vizuri? Simba hawakudanganya. Simba hawakudanganya. Simba walichokifanya kilikuwa ni sahihi, walienda kumuomba yule mchezaji kwa mkopo kwa makubaliano na rais wa ile klabu. Na wakakubaliana baada ya siku fulani tutaingiza fedha, na wakakubaliana kila kitu fresh fresh. Lakini umekuja uongozi mpya, hautabui yale makubaliano. Wanamtaka mchezaji wao, Simba watamzuia? Na wanamkataba naye. Kwa kuna uwezekano hapa katikati lolote likafanya nini? Likatokea kwenye eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo. Hicho ndicho ambacho mimi ninachokifahamu. Lakini so far mpaka hivi sasa tetesi zilizokuwa zimenifikia mimi kwenye mikono yangu, kwenye karatasi langu, zote zimekamilika. Ibrahim Jabal, sio vizuri eh?
Keletso Makgalwa, Ibrahim Doumbia. Simba kwa wachezaji wa kimataifa wamekamilisha usajili wa wachezaji watatu. Kwa hiyo huyu wa nne atakayekuja sijui. Cha msingi ambacho na cha kuwapongeza viongozi wa Simba msimu huu, nafikiri wamefanya jambo la maana sana kutokuuza wale key players wao. Walichokifanya ni kuongeza wachezaji ambao wanaweza wakaenda kuchallenge zile namba. Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa. Kwa Simba hawana excuse msimu unaokuja wasipochukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na taji lingine lolote la ndani.
No excuse.
No excuse. Kwa sababu timu yao ni ile ile, kocha ni yule yule, wameongeza backup kwenye yale maeneo muhimu. Simula vizuri eh? Kwa tunategemea kwamba Simba Sports Club msimu ujao kuanzia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka mashindano ya kimataifa waende kucompete kwenye level kubwa. Tunasubiri tuone. Bana Simba Sports Club tunasubiri tuone mnaenda kucompete kwenye level kubwa kutokana na ubora wa timu yenu mlioonyesha wakati mnamaliza ligi, maingizo matatu ya kimataifa, alafu maingizo manne ya ndani kama backup. Tunataka tuone mkishindana kweli. Kikosi hakijapanguliwa. Kwa kifupi kikosi ni kile kile. Hata Jibril Kasali nilisema asiondoke. Na kweli Steve Barker akasema no, aondoki mtu. Tusubiri tuone.
Asante kaka.
Asante sana. Keletso.